Anza na wapigaji, na nahisi wapigaji mtakuwa mshakuwa tayari sasa kusikiliza kama ulibahatika pia kuchaguliwa wawe mpigaji ambao unatumbuiza kwenye biti za waimbaji ama gitaa ama drums. Wa kwanza ambaye ameweza kujishindia tunzo kutoka hapa BIN K TV Online, huyu ni mpigaji, huyu ni mwimbaji pia, artist ambaye anaitwa Already Milemba, Song Worship Song 2023. Wimbo wa jina unaitwa Jina Lako. Already Milemba, umejipatia tunzo yako hii hapa, nahisi
Tumpigie makofi huyo kijana.
tunzo hii hapa. Kwa hiyo tunzo yako hii hapa, na utaweza kuipata pale ambapo utatuma address yako kutokea hapa BIN K TV Online. Wa pili ambaye amejishindia tunzo kutoka hapa BIN K TV Online, huyu pia ni artist. Tunaweka ni kama wa artist, lakini wapigaji pia tunaweza kuwaweka ni artist.
Yes, artist ni mtu yule ambaye ana
Okay. Vizuri. Artist DJ Kalonji Mtemba. Huyu ni mpigaji wa drums. Drums player 2023. Huyu ameweza kujishindia pia tunzo yake.
Wow.
Kwa hiyo tunzo yako hii hapa utaweza kuipata pale ambapo utatuma address yako.
Hongereni sana vijana.
Tuna mshindi wetu wa tatu. Mshindi wetu wa tatu anaitwa Joy S Roger. Huyu ni mpigaji wa gita, Guitar Player 2023. Huyu pia ameweza kujishindia tunzo yake kutokea hapa BIN K TV Online.
Wow. Hongera, hongera, hongera. Asante sana. Wow.
Na watatu, huyu ni artist. Huyu anaitwa Justin Lemba. Song Hachelewi. Pia naye ameweza kujishindia tunzo yake kutokea hapa BIN K TV Online. Tunzo yake hii hapa. Pia ataweza kuipata pale ambapo atatumia address yake. Wanne ambaye amejishindia tunzo yake pia, huyu anaitwa Pascoton, Artist and Best Song of the Year 2023, Best Friend. Natokea hapa BIN K TV Online. Tunzo yako hii hapa, utaweza kujipatia pia.
Wow. Hongera sana.
Watano ambaye wasita
Mimi sijui umepangaje.
wasita ambaye ameweza kujishindia tunzo yake hapa BIN K TV Online anaitwa Janine Memba, Artist and Best Song of the Year 2023, Mungu Pamoja Nasi. Huyu pia ameweza kujishindia tuzo yake hapa kwa BIN K TV Online.
Wow. Wow.
Utaweza kupata tuzo yako punde ambapo utaweza kututumia address yako hapa kwa BIN K TV Online. Mwingine ambaye ameweza kushinda tunzo yake kutokea hapa BIN K TV Online, huyu anaitwa Shabani Kuteta,
Wow.
Artist and the Best Song of the Year 2023. Jina la wimbo linaitwa Mpenzi wa Kweli,
Wow.
kutokea hapa BNK TV Online.
Hongera sana. Hongera sana vijana.
Mwingine ambaye ameweza kujishindia tunzo yake kutokea hapa BNK TV Online, huyu anaitwa Inosa V Hope, Artist and Best Song of the Year 2023. Wimbo unaitwa Sema Neno Moja. Tunzo inatokea hapa BNK TV Online. Kwa hiyo tunzo yako hii pia utaweza kuipata punde ambapo utatutumia address yako.
Wow.
Mwingine ambaye ameweza kujishindia tunzo yake kutokea hapa BNK TV Online, huyu anaitwa Lomona Ndule. Lomona Ndule,
Mm.
Artist and the Best Collabo of the Year 2023. Wimbo unaitwa Tiketi from BNK TV Online. Tiketi Best Collabo.
Tiketi ya kwenda mbinguni wa.
Tiketi ya kwenda mbinguni.
Wow.
Mwingine ambaye ameweza kujishindia tunzo kutokea hapa BNK TV Online, huyu anaitwa Ezekieli Floribe, Artist and Best Collabo of the Year, inaitwa, wimbo unaitwa Ipo Faida.
Wow.
Ipo Faida. Tuzo yako hii hapa Ezekiel Floribe, utaipata punde ambapo utaweza kutuma address yako hapa kwenye BNK TV Online.
Hongera sana. Wow. Ezekiel.
Mwingine ambaye ameweza kujishindia tunzo yake kutokea hapa BNK TV Online anaitwa Nabyoshi Abia Mariam, Artist and Best Song of the Year 2023.
Ooh.
Wimbo unaitwa Pendekezo Langu. Huyo anapendekeza kwa Mungu kabisa. Kwa hiyo ameweza kujishindia pia tunzo yake hapa BNK TV.
Mm. Nani huyo?
Anaitwa Abia Amin, Nabyoshi Abia Mariam.
Wow. Wow.
Mwingine ambaye ameweza kujishindia tunzo yake kutoka hapa BNK TV Online, huyu anaitwa Sofia Mulemba. Sofia Mulemba pia ameweza kujishindia tunzo yake. Artist and Song, Best Song of the Year 2023, Wahache Waseme, kutokea hapa BNK TV Online. Wahache Waseme. Kwa hiyo ameweza kujishindia pia tunzo yake hapa.
Wow. Wow, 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 wow.
Mwingine ambaye ameweza kushinda tunzo yake kutokea hapa BNK TV Online, huyu anaitwa Jacqueline Lusaende.
Wow.
Artist and Best Song of the Year 2023, Mibange. Mibange ameweza kushinda tunzo kutokea hapa kwa BNK TV Online.
Wow.
Mwingine ambaye ameweza kushinda tunzo kutoka hapa kwa BNK TV Online, jina lake linaenda James ya Nguvu Jeremy. Artist and Best Collabo of the Year, inaitwa, I mean, album inaitwa ya leo sio ya jana. Ya leo sio ya jana album imeweza kujishindia tunzo kutokea hapa BNK TV Online. James ya Nguvu.
Wow. Haya, vijana wamefanya kazi nzuri eh?
MC ya nguvu huyo. Mwingine ambaye ameweza kujishindia tuzo yake kutoka hapa BIN K TV Online, huyo anaitwa Boniface Unji. Artist and the Best Song of the Year 2023, wimbo unaitwa Simuachi Yesu. Simuachi Yesu ameweza kujishindia tunzo yake kutokea hapa BIN K TV Online. Mwingine ambaye ameweza kujishindia tunzo yake kutoka hapa BIN K TV Online, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mwanamke huyu. Think watu wanaanza kuguess huyu ni nani kabisa. Huyu anaitwa Abigahili Hasokolo, artist and the best collabo of the year. Song inaitwa My Daddy. My Daddy collabo imeweza kujishindia tunzo.
Wow.
Kwa collabo zilikuwa nyingi sana na zimefanya vizuri.
Mwaka huu vijana wanafanya vizuri.
Na huyu ndo wa mwisho kabisa kwa wale ambao waliweza kuchaguliwa, ambao walifanya vizuri kwenye mwaka huu wa 2023 na kuelekea mwaka wa 2024. Huyo ni mwanamke pia, anaitwa Josephine Rashidi, Artist and Best Song of the Year, Uzima Wangu, kutokea hapa BIN K TV Online.
Wow.
Josephine ameweza kushinda tunzo pia.
Wow.
Hao ndo watu ambao waliweza kushinda tunzo kutoka hapa BIN K TV Online. Hongereni sana. Mungu azidi kuwabariki kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya na kuweza kuokoa watu wengi sana kupitia nyimbo zenu. Mungu awabariki sana na endeleeni kwa kazi nzuri. Hatujafanya hivi kuwapimanisha, bali tumefanya hivi kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwa ajili ya Mungu. Mungu amekupa kibali ama amekupa talent ya kumwimbia, basi ifanye hiyo talent kwenda kuwavua wengine kuja kwa Yesu kupitia tu nyimbo zako, na hiyo itakusababisha pia watu wengine kujua umuhimu ama thamani ya kipaji chako ambacho Mungu ameweza kukibariki kwako, ameweza kukileta kwako. Kwa maana wengine wanapokuwa na vipaji wanaweka viburi, kwa Mungu anajua kwamba huyu anapoweka kiburi atakinyang'anya, anampa mwingine. Amesema hata kama unaweza kujiweka kama wewe ndo mshindi zaidi, basi anaweza kuacha hata jiwe zikamsifu. Jiwe zikamsifu. Akakuacha wewe, akafanya jiwe limsifu. Kwa hiyo kabla hajafanya hivyo, acha utukufu wa Mungu uonekane ndani yako wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Jitahidi kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi na kwa upendo na bila dharau, bila kujiona wewe ndo wa thamani zaidi kulingana na sauti ambayo ulipewa. Ndugu yangu, una jambo pia ambalo unaweza kuliongea kuhusiana na waimbaji wa Injili ama kuwashauri pia?
Ndio, niseme tu nimeshukuru sana kwa jambo hili kutimia siku ya leo, maana lilitangazwa na leo tumelitimiza.
Kweli kweli.
Niseme tu niwape moyo wale ambao labda hawajabahatika leo, wajipe moyo na wasikate tamaa, wasikate tamaa, kwa sababu wengi wanapoona hivi kwamba mimi sijaitwa, mimi sijazawadiwa na mimi, unajiona kama vile hakufanya vizuri, lakini tu tujipe moyo na Mungu siku moja atakuinua na wewe ili uweze kupata zawadi hiyo.
Kweli.
Yeah.
Vizuri sana, nahisi hizo ndo zilikuwa zawadi kutoka hapa BIN K TV kwa ajili ya waimbaji wa nyimbo za Injili, na tulisema itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tunawaomba waimbaji, ni kama kuwa encourage waimbaji, ni kuwa encourage waimbaji wa nyimbo za Injili waendelee kufanya vizuri, wafanye vizuri ili waweze pia kubahatika kupata tunzo zao kutokea hapa BIN K TV Online. Nimesema endelevu, inapokuwa ni endelevu ina maana mwaka kesho pia kutatokea wengine washindi, na labda hawa ambao wameshinda tena wakifanya vizuri wanaweza wakashinda tena, wanaweza wakaendelea kushinda.
Hata mwaka kesho eh? Wanaweza wakapita tena.
Na wewe ambao hujafanya vizuri, amin, wewe ambaye ulishindwa kutoa wimbo mwaka huu, hii ni kama tunakuamsha kwamba na wewe unatakiwa utoe wimbo ili ubahatike kupata tunzo hapa kwenye BIN K TV Online. Tunawathamini sana waimbaji wetu wa nyimbo za Injili, tunawapenda sana, na ndio kwa maana tunafanya hivi kwa ajili yenu, maana huwa mnabaki nyuma sana. Tunataka tuwaamshe kwamba na nyinyi mna thamani yenu hapa ulimwenguni, watu wanawathamini.
Lakini mtangazaji, ngoja niulize swali moja eh? Swali langu ni kwamba BIN K TV ina management, si ndio? Na kama ina management, management iliweza kukaa chini wakaona ni vizuri kuwapa waimbaji tuzo, kuwazawadia au kuwapongeza tuseme kwa lugha nyingine. Ni kitu gani zaidi ambacho BIN K TV ili sijui nikuulize namna gani, au tuseme criteria ni ipi zaidi? Ni hiyo tu ya kutoa wimbo mwaka huu au kuna nyingine ambayo mliangalia? Kwa sababu tukiangalia waimbaji ni wengi na tuzo zimetoka ndogo, na inakuwaje hapo?
Vizuri sana. BIN K TV kama ulivyosema ina management na kutoa tunzo. Kuna watu ambao wanaikaa chini kuangalia, tuangalie criteria zipi ambazo tutazitumia kwa kutoa tunzo. Na hili tulitaka tuseme kwa sababu umeuliza swali na nataka kujibu kwa sababu tuko live, watu walitambue hili. Unaposema utatoa tunzo, ina maana unaenda kuangalia watu wote ambao wanafanya ile kazi moja ambao umeenda kuitolea tunzo. Sasa unachukua kitu gani ili wengine waanguke kwenye hilo jambo, unaona?
Ndiyo
Kwa hiyo tuliona kwamba tukiangalia viewers wengine watakosa, unaona, lakini tuliangalia tu kitu kimoja, tuliangalia tu alitoa wimbo mwaka huu.
hiyo moja.
Unaona?
Kwa hiyo hata na mimi ningetoa wimbo wangu mwaka huu ni kama na mimi ningepata, nitajitahidi mwaka kesho.
Kama ulikuwa na wewe ungepata tunzo, unaona. Kwa hiyo labda criteria zikabadilika, tukaangalia pia na viewers, tukaangalia pia na comment, tukaangalia pia na likes, lakini hatutaki kufanya hivyo kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, maana hapo tutaanza pia ushindani. Sisi tunataka tu tuchukue kitu kimoja, toa wimbo na wewe ubahatike kupata tunzo. Ina maana kama ni waimbaji 200 ambao walitoa nyimbo mwaka huu na tukiwa na listi zao, wote wanapata tunzo.
Asante sana, mimi nashukuru kwa hilo.
Hata kama ulikuwa na views 30 ulitoa wimbo, utapata tunzo yako.
Kwa hiyo naambia waimbaji waanze kutunga kuanzia leo,
Hey, waanze kutunga.
ili ifikapo mwezi kesho, mwezi wa kwanza, si ndio?
Hey,
Si ndio tunaanza mwaka?
mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo ukitoa wimbo wako mwezi wa kwanza, ujue kwamba mwezi wa 12 unaweza ukabahatika, si ndio?
Hey, unaweza ukabahatika hata kama sio mwezi wa 12, hata mwezi wa 11, si kunabaki mwezi mmoja tu mwaka uende kufungwa.
Okay.
Unaona, kwa hiyo tunaweza tukafanya hivyo. Kwa hiyo nahisi watu wangeweza kutoa maswali yao hapa kwenye live, tukaona kwamba kuna Grace hapa amesema kwamba nipo live Facebook. Asante sana. Huyu yuko live Facebook.
Pengine yuko na swali.
Amesema vizuri sana, mbarikiwe. Mungu pia akubariki Grace. Message yake ya mwisho Grace amesema mko na upendelevu sana. Lakini hajasema tumependelea upande gani. Grace hajasema tumependelea upande gani.
Mimi naamini hatujapendelea. Criteria zilikuwa ni hizo. Ulitoa wimbo, unaweza pia ukabahatika kupata tunzo, lakini kama hujatoa wimbo, ina maana hauwezi ukabahatika pia kupata tunzo. Lakini tumeweza kutoa tunzo kwa hawa baadhi ambao walibahatika. Naamini wengi watajifunza kupitia hao wachache ambao tuliweza kuwapa tunzo zao siku ya leo. Kwa hiyo mjitahidi sana. Napenda waimbaji wa Injili hapa Marekani ambao wametokea Afrika waweze kuwa kwenye next level.